Loveness mjukuu wangu, unanitia unyonge sana.
Abe babu.
Mimi nilitegemea utakaa hapa hata kama siku 3 4 tuzungumze, napata faraja. Eh?
Babu, sio kama sipendi, hata mimi natamani sana kufanya hivyo. Tatizo mwenzako nimeajiriwa kibarua cha taota nyasi.
Ah, hizi ajira nazo. Haya, lakini kuambie kitu kimoja mjukuu wangu. Usisubutu hata siku moja kuivua hiyo pete. Unanielewa? Na iwapo utafanya hivyo, unaweza kujisababishia kifo. Mi bado nakupenda wewe.
Sawa babu, nimekuelewa. Nitazingatia yote ulioniambia.
Haya, asante. Fika salama mjukuu wangu.
Haya, pia baki salama.
Ah, Loveness wewe. Hey.
Kwa heri babu.
Haya. Haya. Yote ya Mungu. Mtoto nimempenda kuishi naye hapa, lakini ndo hizo ajira. Hakuna jinsi tena.
Kwa upande wangu uvumilivu umenishinda na najuta kuiuza nafsi yangu, maana kwa sasa hata hizo pesa sina amani nazo.
Usipigane vita ambayo unajua wewe mwenyewe huwezi kushinda. Utamaliza nguvu zako na muda wako bure. Ni bora utulie tu ule maisha huku ukisubiri hatima yako.
Ni kweli unachokisema, lakini nashindwa kuangalia mwisho wangu. Hakuna kifo kibaya kama unaona kabisa unakufa na unajua na unakiona kifo chako.
Kwa hiyo unafikiria kufanya nini?
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu. Hebu tizama, nawezaje kulilinda shamba langu ili hali nalima napalilia, lakini nashindwa kutia mbegu.
Kwa upande wangu mimi nimekubaliana na yote, maana sina hata cha kufanya. Katika miaka 5 nimebakisha mwaka mmoja. Natamani kuutumia muda, kutumia nilivyo navyo, maana siwezi kusaisha ujinga niliofanya.
Natamani ningechagua njia uliyopita wewe.
Hivi unaongea nini wewe? Mimi najuta, natamani kuendelea kuishi.
Kwa upande wangu mimi ni tofauti. Nawezaje kuishi na aibu kama hii?
Aibu gani unaizungumzia wewe? Una pesa, una kila kitu na una maisha marefu ya kuishi.
Hivi wewe hauoni? Yaani hauoni kama mimi nadhalilika? Kuna umuhimu gani? Yaani kuna umuhimu gani wa kuwa na tunda zuri ambalo halina mbegu ndani yake? Hivi umefikiria nini utakuwa urithi wake baada ya hilo tunda kupotea?
Usitumie nguvu zako vibaya kaka. Endelea kufurahia nafasi ndogo ulionayo.
John, leo sikuelewi kweli. Naomba tuingie ndani.
Ana, hakuna sababu yoyote ya kuendelea kupigizana makelele hapa barabarani.
Kama unajua John, naomba tuende ndani.
Muda wangu ni mdogo sana Ana.
Hivi lini utakuwa na muda wa kutosha?
Hebu niambie John,
Jaribu kunielewa mpenzi wangu. Pia mimi nafanya haya yote kwa ajili yako tu.
lipi unafanya kwa ajili yangu? Na haya mahusiano yetu yanahusiana nini kwani?
Nimekuelewa. Na nitaandaa siku kwa ajili ya kufanya hicho unachokitaka.
Hivi John, una siri gani ambayo unanificha mimi? Kila kitu unanipa. Nikiwa na shida yoyote ile unatatua. Na hata chumba nachokaa ni wewe ndio ulilipia. Sasa kipi kinachokuzuia kuingia ndani?
Nina mambo mengi sana, lakini taratibu utaenda utayafahamu. Na kitu unachotaka ukijue, nakupenda sana.
Muongo John. Ungekuwa unanipenda, ungejali kuhusu hisia zangu. Hivi unafikiri pesa zako zinaweza kumaliza shida zangu zote? Muda mwingine nakuhitaji wewe John, na sio hizo hela zako.
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi hilo.
John, John.
Kwani hujapenda kuniona?
Hapana, nimeshangaa tu. Umepajuaje kwetu?
Hauishi dunia peke yako Loveness. Unaishi na watu. Hivyo sio ngumu mimi kujua unapokaa.
Niambie, umepajuaje?
Nilifika ofisini kwako lakini sikukukuta. Majirani zako wakaniambia umepata matatizo. Shida ni nini Loveness? Je, naweza nikakusaidia?
Amna bwana, ni hali ya kawaida tu. Huwa inanitokea mara kwa mara, hivyo usijali.
Pole lakini.
Asante. Ni hilo tu lililokuleta?
Loveness, mbona unanitreat vibaya? Ina maana mimi sifai kuwa rafiki yako?
Kwani tunazungumzia kuhusu urafiki? Ah, okay, basi sawa, tuachane na hayo. Asante kwa kuja kuniona.
Hiyo ndo maana ya ubinadamu. Ushukuru hata kwa kidogo mtu anachokufanyia. Unapenda sana kuvaa pete?
Sio sana, kawaida tu.
Mbona sikuwahi kuona ukitoa kidoleni mwako?
Ni kumbukumbu ya thamani katika maisha yangu, hivyo siwezi kuivua. Na mbona uliondoka ghafla bila kuaga?
Kuna sehemu nilisahau wallet yangu na ilikuwa na vitu vya thamani sana. Hivyo ikanibidi niwahi.
Sawa. Kwa hiyo ulikuja kuniona tu au una lingine?
Loveness. Naomba jioni ya leo kama itakupendeza tutoke kidogo.
Unataka kunipeleka wapi? Na kwa nini?
Ni sehemu tu tukaongee then na kurudisha nyumbani.
Sawa, lakini iwe mapema. Na huko tunapoenda tusichelewe kurudi.
Nashukuru sana Loveness kwa kukubali ombi langu.
Sawa. Asante. Unaweza ukaenda ili mimi niendelee na mambo mengine.
Hakuna shida. Uwe na jioni njema.
Sawa, asante.
Ulikuwa na juhudi sana kipindi kile. Mpaka mamangu asipokuona, ananiuliza yule kijana anaumwa leo.
Ina maana mama alikuwa amenizoea kiasi hicho.
Ndiyo, sio mama tu, hata wadogo zangu pia.
Acha kunikumbusha mambo ya shule, maana nikikumbuka roho inauma sana.
Sasa unaambia nini jamani, wakati ni kumbukumbu nzuri.
Hivi Ana, ni kumbukumbu nzuri mimi kukukosa wewe?
Umeanza di.
Toka shule na kufuatilia wewe, ina maana hujaziona hisia zangu?
Nishakwambia sipendi tuzungumzie mambo hayo di. Tafadhali, niko kwenye mahusiano.
Ni mahusiano gani hayo? Mimi nakujua wewe ukuwa na mwanaume, labda wewe umempata sasa hivi.
Naomba tusizungumzie mambo. Tuongelee mambo mengine tafadhali.
Sawa, mimi nitaendelea kusubiria kwa sababu nakupenda sana.
Okay. Mimi nishafika nyumbani. Uwe na siku njema.
Ana, nakupenda.
Kiukweli namkosea sana Ana. Muda mwingine naona hadi aibu kumtazama. Mfano kama leo, hadi imepelekea kugombana. Hii hali nitaificha mpaka lini?
Johnny, punguza kubeba mizigo usiyoiweza, utaishi kwa amani. Kwani kuna ulazima gani wewe kuwa kwenye mahusiano hali ya kuwa unajua huwezi kufanya chochote?
Hivi wewe unajua unachokiongea kweli? Unajisikia vizuri kwenye masikio yako unachokizungumza? Hivi unajua maana ya hisia kweli wewe? Eh?
Sasa hisia zako zinakusaidia nini wakati huwezi kufanya chochote?
Na hicho ndicho kinachonitesa. Natamani kutoka kwenye kifungo hicho.
Angalia kauli yako, itakuponza. Unafahamu fika jambo la kujitoa haliwezekani, na kama ukijaribu unakufa.
Bora nife. Mimi ni bora nife kaka. Haya ni maisha gani haya? Niko tayari kwa chochote. Nimechoka.
Sawa, japokuwa mimi nimebakisha muda mchache, lakini sitaki kufa haraka. Kama watajua mimi nashirikiana na wewe hayo maneno unayoongea, basi na mimi nitaadhibiwa. Hivyo nakuomba kaka, kama una mipango hiyo, kwangu usikanyage, na maanisha usije tena.
Wewe ni rafiki yangu. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Hiyo sehemu tuliyokuwepo sio sahihi. Sasa ni lazima tutoke huko.
Tuna miezi 4 sasa, hatujawahi kufanya chochote. Na sio kufanya chochote tu, hata ndani kwangu hajawahi kuingia.
Mwanaume wa tofauti.
Ananihudumia kwa kila kitu. Hapo tu ndo anaponipa hofu.
Hofu yako ni nini sasa?
Ni mkulima anayelima shamba, asiyelivuna.
Sasa hofu yako ni nini? Kama kila kitu anatimiza, enjoy.
Unafikiri ni mambo mepesi Maya? Hili jambo sio jepesi kama unavyofikiria wewe. Anatatua mahitaji yangu ya kawaida, ila ya muhimu yanamshinda.
Huwezi pata aliyokamilika kwa vyote. Nafikiri Dia anaweza kitengo hicho.
Unamaanisha nimkubali? Juni akijuaje?
Atajuaje ikiwa hujamwambia? Ana, changamka, nafasi ni yako. Kwenye dunia ya sasa ni ngumu kupata mwanaume anayekupa pesa kama John. Je, utamwacha kwa sababu sehemu nyingine hawezi?
Lakini sijasema hawezi.
Ni hawezi Ana, angekuwa anaweza angeingia ndani.
Sawa, tutafikiria kuhusu hilo.
Okay.
Natamani mbona ungerudi nyuma nisaishe nilipokosea. Natamani muda urudi nyuma nisaishe makosa yangu. Tamaa zangu zimeniponza. Natamani kuendelea kuishi kaka.
Bernard, Kilichoanzishwa na binadamu kinaweza kumalizwa na binadamu. Hatuwezi kusubiria kukaangwa kwa mafuta yetu wenyewe.
Unadhani tutafanya nini? Hatuna cha kufanya, hatuna nguvu.
Cha kufanya kipo na lazima tukifanye. Kuliko kufa ukiwa unajiona, ni bora kufa ukiwa unajaribu kujiokoa.
Jiandae uende nyumbani.
Kwa nini?
Kwa sababu muda wa wewe kuendelea kuwepo hapo umeisha.
Oh, kwa mimi nina kikomo cha kukaa nyumbani kwako, sio?
Hapana. Na sijaongea hilo kwa nia mbaya. Kuna muda mwingine kuna baadhi ya vitu huwa nafanya kwa ajili ya maslahi yako pia.
Maslahi? Maslahi gani Julia? Kukosa uhuru nyumbani kwako? Tazama sasa hivi saa 7. Unanifukuza kweli?
Sikufukuzi. Na nakupenda, unalijua hilo. Lakini kwa binti mwenye umri kama wako sio jambo la busara kulala nje na nyumbani kwenu. Mbaya zaidi kulala kwa mwanaume ambaye hajakuoa. Unajua ni nzuri kihisia, lakini ni mbaya kwenye uelekeo wa kuelekea kwenye safari yako ya ndoa. Inapunguza value. Jiandae uende nyumbani.
Kuna siri gani ambayo unaificha?
Bata ni mtamu sana, lakini ukimchunguza huenda usimle. Jiandae uende nyumbani bana.
Bwana baby, mimi siondoki. Muda sasa hivi ushaenda.
Request uende nyumbani.
Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu.
Chunga tamaa zako, chunga. Sema na moyo wako, sema. Usitamani mafanikio usiyojua chimbuko lake. Huenda ikawa kilio, utajalia we mwana mteketezi. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu. Pete, pete, pete ya ajabu.